الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, nayo ni katika foundation mzima ya kuleta mafanikio hapa duniani leo na kesho akhira. Ahibai alkiram, maudhui yetu ya leo ikiwa mzunguko wa maudhui kuu kabisa Rihlatul Khulud, ni kuzungumzia ile safari ya milele, na tumekwenda kuirefusha maudhui hii kwa sababu ya vile vipande vipande vilivyoko ndani yake na urefu wa msafara huu na ugumu wake. Tukazungumzia ma yataallaqu bilmaut, yale yanayofungamana na jambo zima la kifo. Kisha tukarudi kuzungumzia kaifa yartahilu au yartahalu abdun mu'min ila mustaqarri rahmatillah, namna gani anagura anasafiri mja mu'min min dari dunia, kutoka ndani ya nyumba hii ya dunia kuelekea mbele ya Allah tabaraka wa taala kwenye rehma za Mola subhanahu wa taala. Kisha tukarudi tukazungumzia namna kafiri anavyoondoka duniani hapa na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya vifo hivi aina mbili kwa waumini na makafiri, wakishafikishwa kwenye kaburi zao, Mtume alayhi salatu wassalamu akasema, limithli hadha faaiddu, kwa mfano huu wa kaburi na maziko ambayo leo tunazikana, basi jiandaeni barabara, kwa sababu safari mzima ya maisha na kufa na kaburini kuna mazingatio na kuna kitisho ambacho sio cha kawaida. Kwa hivyo inahitaji maandalizi yale yatakaokuwepo kaburini katika masali ya Munkar na Nakir na kufunguliwa mlango wa peponi au mlango wa motoni, yatakaokuwepo kaburini katika neema za peponi zitakazompata muumini katika kaburi lake, na katika mambo ya adhabu ambazo zitamfikia kafiri ndani ya kaburi yake. Tukataja hayo, kisha tukarudi fi dhikri ma yataallaqu biyaumi lbathi wannushur, kuja kuyazungumzia yale yanayofungamana na siku ya kufufuliwa na kuelekezwa pamoja na kukusanywa kwenda kusimamishwa kwenye faslul qada, sehemu ya kuhukumiwa. Tukataja majambo manne katika hutuba iliyotangulia, ambapo mambo manne haya ni mizani ya uadilifu ambayo itakwenda kuyapima matendo ya waumini na makafiri.
Jambo la pili ambalo litatokea kwenye siku hiyo, itau lkutub bilyamin au shimal, kupewa vitabu vyetu vya amalu saliha au sayia kwa mkono wa kulia ama wa kushoto. Ndani ya siku hiyo tukazungumzia munaqashatu lkufar walusatu fi a'malihim, mazungumzo na mijadala Mwenyezi Mungu atakayojibishana na watu wa dhambi na makafiri. Mtume akasema man nuqisha fil hisab, yule atakayefanyiwa mahesabu na akaulizwa kwa nini ilitokea hii na hii ikafanyika, tumesema fahuwa fi nnar, huyu lazima auguse moto. Atakayeulizwa maswali siku ya Kiyama juu ya hesabu yake na matendo yake, huyu ni wajibu kwenda kuugusa moto. Kisha jambo la nne tukazungumzia masala ya hesabu, hesabu ambazo kwamba watu watahesabiwa kwa matendo waliokuwa nayo. Leo insha Allahu taala tunakwenda kukamilisha maudhui hiyo, kisha tuzungumzie yatakayofuatia baada ya masala hayo manne. Ikiwa Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza katika hadithi yake sahihi, kaipokea al-Imam Bukhari na Imam Muslim an Adi bin Hatim radhiyallahu anhu marfu'an, hadithi inayotokamana na sahaba Adi bin Hatim radhiyallahu anhu marfu'an. Idha kana alhadithu marfu'an, pale hadithi itakaposemwa kwamba uzani wake ni marfu', bimaana imenyanyuliwa, maana yake hadithi hii nusiba matnuhu ila rasulillah, matni ya hadithi hii imenasibishwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, sawaun kana qawlan au fi'lan au taqriran, sawasawa iwe ni maneno ya Mtume au vitendo vya Mtume au jambo lililofanyika wakati wa Mtume na akaliona Mtume kanyamazia, ndio tunasema hadithi hii ni marfu. Tunasema ma minkum ahadun, hakuna yeyote katika nyinyi watu hata mmoja, illa sayukallimuhu Allah, isipokuwa kila mmoja atazungumzishwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atamsimamisha na atazungumza na Allah. Laisa bainahu wa bainahu tarjumani, na kutakuwa hakuna baina yake huyu mwanadamu na Mola wake mfasiri wa lugha, bimaana ile lugha atakokuja nayo Allah, naye mwanadamu huyu atajibu kwa lugha hiyo hiyo. Fayandhur aymana minhu, hapa mwanadamu akishasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala atatazama upande wake wa kulia, fala yara illa ma qaddama, hatoona matendo yoyote hapo isipokuwa yale aliyotanguliza katika mema yake. Wayandhura ashama minhu, kisha atageuka tena tazame mkono wake wa kushoto, fala yara illa ma qaddama, huko nako hatoona isipokuwa kile alichotanguliza katika matendo yake maovu. Wayandhura baina yadaihi, kisha mwanadamu atatazama mbele yake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, huko mbele hatoona isipokuwa atauona moto mbele ya macho yake. Tunakasema fattaqu nara walau bishiqqi tamra, enyi watu, enyi watu, ogopeni moto hata kama ni uzani wa konde ya tende, ogopeni, kwa sababu hakuna hata mmoja anayeweza adhabu hiyo. Falmumin, sasa inarudi jawabu kwa waumini, waman ghafara Allahu lahu dhunubu, na kwa wale wote ambao Mwenyezi Mungu kawasamea dhambi zao, turadu amalahu alaihi, ataonyeshwa matendo yake. Siku hii ikishakuwa sasa, tukiangalia kuliani hakuna ila ibada zetu njema, Tukiangalia kushoto hakuna isipokuwa madhambi tuliyoyatanguliza. Tukiangalia mbele hakuna ila ni moto wa Jahannam. Hapa Mwenyezi Mungu atawachukua waumini na wale waliosamehewa dhambi zao, atawaonyesha matendo yao, atawaonyesha ibada zao. Wala yunaqashu fiha, waumini na waliosamehewa hawataulizwa jambo, wataonyeshwa tu mema yao. Amma man lam yaghfiru Allahu lahu dhunubu, ama yule ambaye kwamba dhambi zake Allah hatomsamehe, fa innahu yunaqashu fi a'malihi, huyu atajadiliwa kwenye matendo yake. Tayari Mwenyezi Mungu ushatazama kwa upande wa kulia ukayaona matendo yako mazuri, ukatazama upande wa kushoto ukayaona matendo yako maovu, ukatazama usoni kwako ukaiona Jahannam. Waumini na waliosamehewa hawa hawana swali la kuulizwa, wao tayari wananeemeka kwenye bustani zao. Ama wale ambao bado hawajasamehewa pamoja na makafiri, hao ndio watabakia kwenye faslul qada, yunaqashu fi a'mali, ili aulizwe na ajadiliwe na afanyiwe msasa wa matendo yake. Wayuqarrau, kisha alaumiwe. Wayuannabu, kisha asukumiwe lawama, kwa sababu unaweza ukaulizwa maswali fulani, sio kwamba maswali yale labda utapewa adhabu, lakini kule kukemewa inatosheleza kwa adhabu. Kwa hiyo kuna wale ambao kwamba wataulizwa maswali mbalimbali juu ya maisha yao na matendo yao, kisha Mwenyezi Mungu atawafokea na atawalaumu. Wayuatabu ala fi'liha, kisha watalaumiwa juu ya kutekeleza machafu hayo. Wa minhum man yufdahu bidhikriha baina alkhalaiq, na wapo ambao kwamba watafedheheshwa kwa kule kutajiwa makosa yao mbele ya watu wote. Fedheha duniani, ulikuwa mtu wa heshima, ukajificha juu ya madhambi uliokuwa nayo, alafu sasa siku ya Kiyama yanatajwa makosa hayo mbele ya umma, mbele ya watu wote. Hii inatosheleza kwamba na adhabu. Fi dhalika almawqif alazim, yanakwenda kuzungumziwa makosa yako mbele ya viumbe vyote kwenye kisimamo hiki kizito kikubwa. Waman yankur minhum waman yunkiru minhum shay'an min a'malihi, na yule atakayekataa na kupinga chochote kwenye matendo yake hayo, shahida alayhi biha rabbul alamin, Mwenyezi Mungu atashuhudia kwamba hayo uliyafanya ukweli. Wal malaikatu, na malaika watatoa ushahidi wao. Alladhina yaktubuna amala, wale malaika wanaoandika matendo ya wanadamu wote. Wa minhum man tashhadu alayhi jawarihuhu, na wapo ambao viungo vyao vitashuhudia, mikono yao, macho yao, ndimi zao, miguu yao itatoa ushahidi kama anavyodhukuru Allah tabaraka wa taala. Wa minhum allati amilat tilka almaasi, inakuja sasa viungo vinatoa ushahidi mbele ya watu wote kwamba ni kweli bwana huyu alifanya kadha. Hayo ni macho anazungumza. Wakati huo mdomo ushafungwa, mdomo ushafungwa. Allah anatueleza ndani ya Sura Fussilat aya 19 mpaka 22, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuza'un hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa qalu lijuludihim lima shahidtum alayna qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marra wa ilayhi turja'un wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Aya hizi Mwenyezi Mungu anaeleza taswira itakavyokuwa siku hiyo, anasema wa yauma yuhsharu a'da'u Allah, na ile siku ambayo watakusanywa pamoja maadui wa Allah, makafiri, madhalim waliokwenda kuichezea dini yao, usatun, waliobakia na dhambi zao bila msamaha. Mwenyezi Mungu amewaita kwa jina la maadui. Wa yauma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar, na siku ambayo Mwenyezi Mungu atafufua, watafufuliwa maadui wake wote ndani ya moto. Ila nar fahum yuzaun, hali ya kuwa wanateta na kubishana, wanateta kwa sababu kila mmoja anamlaumu mwenzake, bwana, mie singefanya haya, ni wewe ndio ulinisukuma huko, mimi nilikuwa nisifike huku, lakini kwa sababu yako kanifanyisha haya. Katoa oda, uwa huyu, dhulumu huyu, andika title deed hii kwamba ni fake, original ni hino. Yote haya ikiwa Mtume anatuambia atakayetukua na kupora shibri moja ya ardhi, shibri ya ardhi, tuwika alaihi 70 ardhin, siku ya Kiyama atabebeshwa ardhi 70. Sasa leo analetwa dhalimu wa viwanja, dhalimu wa ardhi, dhalimu wa mipaka, analetwa dhalimu aliyekwenda kuua watu bila sababu za msingi za kuuawa, analetwa mushrik, analetwa kafir na madhalimu mbalimbali. Fahum yuzaun. Sasa ule urafiki na usuhuba wa kukaa kwenye mahoteli makubwa makubwa na kupanga dili za dhulma imekwisha. Sasa wanateta. Anasema hatta idha ma jauha, mpaka wakishasogezwa katika viwanja vya Jahannam, wakishasogezwa kwenye kingo za moto wa Jahannam wote, shahida alaihim sam'uhum, masikizi yao hao madhalim yatawatolea ushahidi, masikio yao yatatoa ushahidi, wa absaruhum, na macho yao yatatoa ushahidi. Masikizi yalikaa yakapulika, yakasikiza mipango ya ukafiri, yakasikiza mipango ya dhulma, macho yakatazama. Wajuluduhum, sasa toa masikizi, toa macho, mpaka ngozi, ngozi kwa mwili mzima, nayo ngozi hii inatoa ushahidi kwa bwana huyu alifanya kadha, Allah huyu alifanya hii, huyu alifanya na hii, bima kanu yaamalun. Itazungumza ngozi matendo yote mabaya aliyofanya mtu yote. Hapo shekhe, hakuna wakili hapo tena, hakuna miti ya uchawi ya kuzima kesi hapo. Sasa hakuna tena falaki na albadiri hapo, ni wewe na Mola wako tu. Saa hii tumekuwa waerevu, tunaleta dhulma na kuzizima dhulma hizo. Siku hii hakuna njia ya kuzizima. Unataka kuzizima, mdomo unafungwa, masikizi ndiyo yanayosema sasa, macho ndiyo yanayotoa ushahidi sasa, na ngozi ya mwili mzima inazungumza. Wala huwezi sema hapana bwana, mdomo hauzungumzi tena. Yote haya ni matukio yatakayokuwepo siku ya Kiyama. Kisha ile ngozi kisha kuwa imefunguka inazungumza bila breki tena. Waqalu lijuludihim, watu watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa jambo gani, sababu gani iliyokupelekeni kutoa ushahidi juu yetu? Wakati kama ni kuingia motoni, hayo macho yataingia motoni pamoja nawe. Kama ni kuingia motoni, masikizi yatakuwa motoni pamoja nawe.
Kama ni kuingia motoni, ngozi itakuwa ndani ya moto huo pamoja nawe. Sasa anashangaa mwanadamu, lima shahidtum alaina, kwa nini mumetoa ushuhuda juu yetu sisi wenyewe? Hapo ni roho pamoja na mwili unateta, inakuwaje ngozi unazungumza na sisi tutachomeka pamoja? Sikiliza, antaqana Allah, ngozi ya mwanadamu pamoja na masikizi yake na macho yake vitamjibu mwanadamu huyu, Allah ndiye ametutamkisha, Allah ndiye ametoa amri tuzungumze. Antaqana Allah, Allah ndiye ameleta habari hii kwa masia tuongee. Alladhi antaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu ambaye yeye kwake yeye kinazungumza kila kitu, hata ukuta akisema Allah zungumza, ukuta unazungumza. Antaqa kulla shay, Allah ambaye anatamkisha kila kitu kwa amri yake. Tukiangalia Isa alayhi salatu wassalam anapata kuzungumza akiwa mtoto mchanga nyuma ya mgongo wa mama yake. Tukiangalia membari ya mtume ya kwanza kabisa, wakati mtume katengenezwa membari ya pili, ikawa membari yake ya kwanza inatoa sauti ya kilio inasikika. Mtume alishuka kwenye membari mpya akarudi, kazungumza na membari yake ya kwanza, kaibusu, kanyamaza. Kwa Mwenyezi Mungu ambaye anatamkisha kila kitu, akisema mti zungumza, unazungumza. Yatatokea haya wakati wa mwisho kwa Mayahudi wale wanaua watu bure, watakuja kufikia pahali wakijificha kwenye mti, mtu unaongea. Itakuja kufikia pahali akijitia kwenye mwamba wa jiwe, mwamba huo unazungumza, kuja bwana, yuko hapa. Kongozi, masikizi na masikio yanamwambia mwanadamu mwenyewe, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, sisi tumezungumza na kutoa ushahidi bila kuficha, kwa sababu ametutamkisha Allah, ambaye Allah anazungumzisha chochote anachotaka kinazungumza. Wa huwa khalaqakum awwala marra, naye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumbeni nyie mara ya kwanza. Wa ilayhi turjaun, na kwake mtarudi. Anasema sasa, namwambia mwanadamu baada ya ushahidi huu na lalamiko zote, wama kuntum tastatiruna, wallahi nyie mlikuwa duniani mkidhania. Wama kuntum tastatiruna, nyie duniani mlikuwa mkidhani nyie, an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum, kwamba hayatokuja kutoa ushahidi masikizi yenu macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu, walakin dhanantum anna Allaha, lakini mulidhania kwamba Mwenyezi Mungu la ya'lamu kathiran mimma ta'malun. Mulikaa mukaona Allah yale mengi mnayoyafanya Mungu hayajui. Hiyo ndo tatizo, watu wanafanya majambo kisha wanaona Allah hajui kitu, Allah atasamehe bure tu. Swala za fajiri zinapita bure, swala zinapita bure, kisha mtu anaona Allah atasahau bwana, atahesabu swala za watu wangapi? Mpaka Allah amalizane na wauaji, amalizane na wasenge, amalizane na hawa, mpaka afike kwetu kwenye kuswali pia, swala moja tu. Yaani hivi kuna watu wanafikira finyu namna hiyo, wanadhani kwamba hawatofikiwa kwenye mahesabu, wanasahau kwamba siku hii ni sawia na miaka 50,000, miaka 50,000. Na Allah sifa yake sariul hisab, ni mwepesi wa kuhesabu, ni mwepesi wa hesabu. Sasa wanahesabiwa watu, wanaulizwa watu, wanapatiwa hukumu watu. Akikataa anapata ushahidi, akikataa malaika wanashuhudia, akikataa ngozi yake inashuhudia, akikataa masikizi yanazungumza, akikataa macho yanazungumza. Alafu mwisho anaulizwa, ulikuwa unadhani kwamba sie hatujui? Ulikuwa unadhania utakuja upite pite tu? Kama leo duniani Mtu anafanya dhulma kubwa, lakini hata kule kotini kunaenda wakili tu, yeye yuko nyumbani wanywa chai, wakili wangu wametangulia huko, tapatoa majibu. Hajali kwamba amepoteza roho za mamia ya watu, wakili wake atamaliza kesi hiyo, hajali. Siku ya Kiyama yatatokea mfano wa haya tunazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyotueleza. Na katika majambo ambayo kwamba yatakuwepo ndani ya uwanja wa kisimamo cha Kiyama, ashafaa, uombezi wa msamaha, watu kuombewa msamaha baada ya waumini na wale waliosamehewa bila hesabu, wakishakuwa wametangulia kwenye rehma za Allah tabaraka wa taala, uwanja ukabaki na makafiri na uswat ambao kwamba bado hawajafikia msamaha wa Allah, inakuja ashafaa, uombezi. Shafaa hii yaadhanu Allahu taala lilquran, Mwenyezi Mungu ataipatia ruhusa Qurani, idhni Qurani. Qurani hii ambayo leo kwetu ni kitu novel ya kawaida, novel ya kawaida. Hicho ndio cha kwanza Allah anakipatia idhni ya kutuombea sisi msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa tuangalie sisi Waislamu tuna sababu za kuombewa msamaha na Qur'ani, tunazo. Tutakuja kuzitaja asbabu ambazo tukiwa nazo Qur'ani itakuwa mmoja ya viombezi kwetu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Cha kwanza kabisa ambacho kitasimama mbele ya Allah baada ya kupewa ruhusa kwa sababu hata vile vitakavyotutakia msamaha mpaka vipatwe idhni. Anasema man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnih, ni nani ambaye kwamba anaweza kumwombea mtu kwake yeye Allah isipokuwa kwa idhini yake? Kwa hiyo cha kwanza kinapewa ruhusa ya dua na kutakia msamaha ni Qur'an. Walil anbiya, kisha wanakuja manabii. Walil malaikatu, kisha wanakuja malaika. Walishuhada, kisha wanakuja waliokufa mashahidi vitani. Mashahidi wanazo nafasi 72, 72 wanazo nafasi kumwambia Allah, fulani huyu peleka huku peponi, huyu peleka huku peponi, shuhada. Hiyo ni daraja kubwa. Walilmu'minina, kisha waumini walioingia peponi kabla ya hesabu, ambao wamepita bila kuhesabiwa, wanayo nafasi ya kuombea ndugu zao Waislamu waliofeli msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Wali atfalihim, na watoto wao, watoto wa waumini nayo wanapewa nafasi ya kuombea watu msamaha. An yashfa'u li ba'd almuwahhidina, kuwatakia msamaha baadhi ya Waislamu ambao wamekufa na tauhid alkhalis, si washirikina. Kwa hivyo waliokufa aliyakuwa si washirikina wanapata nafasi hii, ima waombewe na malaika au Qur'ani au manabii au shuhada waliokufa jihad, au waombewe na kina nani? Waombewe na waumini au waombewe na watoto wa waumini. Kwa hivyo hizi zote ni tabaka ambazo zitakuwepo siku ya Kiyama. Ahibai alkiram, shafaa tutakuja kuizungumzia kwa kina katika hutuba inayotangulia au inayokuja katika Ijumaa itakufuatia, kwa sababu wakati umetuacha na hatuwezi kuendelea nayo. Cha msingi, safari hii ya akhira Ina visimamo mbalimbali kutoka kwenye kufa, ima ni muumini au ni kafir, na maisha ya kaburini, alafu sinin, mielfu ya miaka. Baada ya hapo waje watu wafufuliwe, wakusanywe, wapelekwe kwenye uwanja wa hesabu, na atokee matokeo mbalimbali mpaka kurudi watu kuingia peponi au motoni al abad. Ataibun min dhanb kaman la dhanba la. Hamdan yuwafi naimahu wa yukafiu mazida wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa 12 katika kalenda ile ya miladi, Ramadhan tutakuwa nayo mwezi wa pili kwa wale watakaofanikiwa kufika huko kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala, takriban tarehe 17. Atakayeafikiwa na Allah kufika, basi ni neema kwake kubwa. Na maudhui hii tutasonga nayo polepole mpaka Ramadhani iingie. Tuzungumzie safari ambayo daima watu wetu wanakwenda na sisi tutakwenda, na aliyekwenda tayari ashaanza katika safari yake, anasubiria kiyama, anasubiria kiyama. Na sisi ambao tuko hapa ruusi 50 sana, baada ya miaka 50 inayokuja, ikiwa wapo ndani yetu hapo, basi ni mmoja. Miaka 50 inayokuja, sisi ambao tuko hapa au wale walioko juu ya mgongo huu wa ardhi, wote popote walipo, 50 inayokuja, waliopo duniani hapa leo, awe ni mtoto kazaliwa leo, awe na miaka 5 ama 20, itakuwa hayupo, na kama yupo ni mzee. Na sisi wa 30 hatupo, kama tutaki sawa. Kwa hiyo kama hatupo, tushike taa ya Allah tabaraka wa taala, turekebishe kurasa zetu za maisha, turekebishe kurasa za nini? Za maisha. Tumsujudie Allah, tutake msamaha kwa yale tuliyofanya huko nyuma. Mwanadamu ameumbwa anateleza, lakini ukiteleza usianguke kabisa, anguka alafu enuka, endelea na safari. Taka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Hauwezi jua ni wakati gani unaondoka dunia hii, na ukishaondoka hapo unashukia wapi, hauwezi jua. Kwa insha Allahu taala, tufanyeni juhudi kubwa ya kutekeleza amalu saliha ambazo zinamridhi Allah tabaraka wa taala, ili tukapate shafaa ya Qur'an au shafaa ya malaika au shafaa ya manabii au shafaa ya shuhada au shafaa ya mu'minun au shafaa ya atfalul mu'minun. Tukapate shafaa hizi ili tupate kwa kufaulu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamid Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.